Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Matibabu ni jambo la msingi linaloangazia uzima wa mwili, na hiyo ndio sababu ya himizo la ujenzi wa huduma za afya katika ngazi ya jamii kama zahanati na vituo vya afya, lengo likiwa ni kusogeza huduma za kitabibu jirani na wananchi, ambapo wakazi wa kijiji cha Kibengu wilayani Mufindi wanasema licha ya kupatikana kwa huduma ya afya katika zahanati ya Kipanga, changamoto ni kukosekana kwa nishati ya umeme inayosababisha wao kutumia mwanga wa simu za mkononi au kurunzi kwa maana ya tochi wakati wagonjwa wakipatiwa matibabu.
Tochi za simu au tochi za kawaida ambazo ndo zinakuwa zinatusaidia kwa kipindi hicho hapa hospitalini ambapo ndo wagonjwa wanakuwa wamekuja kwa muda huo.
Serikali ya kijiji ilituingizia umeme vyumba vitatu na zahanati yetu ina vyumba 8, vyumba vitano vilibakia umeme haujaingia. Changamoto inayotukuta wagonjwa wanapokuja usiku, maanake wamama, kwa mfano mama wajawazito na watu waliozidiwa, mwanga tunaotumia tunatumia mwanga wa simu au tochi za kawaida, kwamba kunakuwa giza.
Uongozi wa serikali ya kijiji cha Kibengu unasema matumizi ya mwanga wa simu katika zahanati ya Kipanga ni adha kwa wagonjwa.
Pia kwa masuala ya wamama wakifika kipindi cha usiku kwa ajili ya kujifungua, tatizo hili la umeme ni changamoto kubwa. Inampa kazi mtoa huduma kwa ajili ya kuhakikisha usalama wake na usalama wa mtoto pamoja na mama, kwa sababu ya umeme hakuna. Kwa hiyo tunaomba umeme uwepo katika kituo cha afya ambacho ni cha zahanati ya kijiji cha Kibengu ili kuweza kufanya kazi madaktari kwa ufanisi mkubwa, hasa kipindi cha usiku.
Dr. Frederick Mgalula, mganga mkuu wa wilaya ya Mufindi, awali akizungumzia hali ya upatikanaji wa huduma ya afya wilayani Mufindi, alisema kuna mpango mzuri wa kuboresha huduma ya afya ukanda wa Mapanda pamoja na kata ya Kibengu ilipo zahanati hiyo ya Kipanga.
Kwa sasa tunachotaka kukifanya, kuna ukanda fulani unaitwa Mapanda, ni sehemu ya mbali zaidi kule. Kwa hiyo ile halmashauri imeshatenga sasa hivi milioni 100, na tutaendelea kuwasiliana na wafadhili na serikali kwa ujumla wake ili tuone namna gani na chenyewe sasa kitaweza kuanza kutoa huduma. Tutajenga kituo na kianze kutoa huduma ya upasuaji.
Naye mbunge wa jimbo la Mufindi Kaskazini ambaye pia ni naibu waziri wa biashara na viwanda, Mheshimiwa Exaud Kigahe, akizungumza na baadhi ya wakazi wa Kibengu, anasema ushirikiano baina yake na wananchi ni jambo lenye tija katika kumaliza changamoto mbalimbali.
Ndugu yangu, umeme kule Kipanga, mimi na ninyi ndio tutakaofanya hizi kazi za maendeleo. Hii kata yetu hii ya Kibengu tuko viongozi wengi sana ya zahanati ya Kibengu. Haya mawili nachukua mimi, lakini nitashirikisha na mkurugenzi, kimojawapo nitahakikisha kinafanikiwa.